Perfect. One Mix TV, the house of music entertainment.
Hello, habari yako?
Nzuri.
Unaweza ukatuelezea ni nini maana ya hii party au dhumuni la hii party ni nini?
Maana hii party ni give back kwa society. Clemo baada ya kupata mafanikio kwa kushikwa mkono na watu, naye ameamua atoe zawadi kwao. Nimeamua niwalete kijana ambaye atakuwa anaburudisha na nyinyi mumpokee, mumsaidie, naye atakuja kusaidia wengine.
Kwa hiyo huyu kijana ambaye anafahamika kama Simco Ice, it means kwamba wewe ni management yake au
Hii ni management yake kamili ambayo mimi ni boss.
Ambao ni wewe una manage?
Ni mimi na manage.
Na support yako inatoka vipi kwako yeye?
Support yangu kwangu ni
ili kusukuma mziki wake uweze kufika mbali.
Mziki wake utafika mbali kwa sababu hii ni biashara na tumewekeza kwenye biashara.
Wewe kama meneja unaweza ukafanya kitu gani ili kuweza kumsaidia? Maana ukiangalia ni bado yuko underground na anahitaji kufika tasnia kubwa kama waliokuwa wasanii wengine.
Kikubwa kwamba promotion itakuwa kubwa zaidi na kumfanya afanye ngoma nyingi. Haya. Ni kumfanya afanye kazi nyingi na watu wakubwa wakubwa. Kwa hiyo hata hivyo sasa hivi ana collab, anakuja kufanya na Innoss'B, unamjua wa Yope. Kwa hiyo collab itatusaidia kumfikisha international.
Leo ni siku ya Wasafi Festival na leo ni siku ya Kingsman Party ya Clemo. Unautofautisha vipi uhusiano uliowepo, hii competition iliyopo unaitofautisha vipi?
Kwanza mimi Wasafi wale ni ndugu zangu, nafanya nao sana kazi. Wasingekuwa na leo na event yao, wangekuwepo wote hapa, wangejaza hapa. Lakini kwa sababu wana event yao, ile ni show ya uwanjani, mi yangu hii ni launching party ambayo nimealika tu watu.
Na kwa nini uliamua kuiweka hii tarehe ya leo?
Tarehe ya leo ndo tarehe iliyopangwa kwa sababu tarehe ya leo ni ina baraka. Umeona kuna event nyingi zinafanyika leo. Yeah.
Okay. Kwa mtu ambaye haelewi au akisikia Kingsman Party inamaanisha nini? Au unaweza kumuelewesha vipi?
Kingsman Party ni party ya wafalme. Kwa watu ambao walikuwa hapa, hata nyinyi waandishi habari ni wafalme yenye hadhi ya kifalme.
Okay. Neno moja kwa walikuwa wako.
Nawapenda, waendelee kusapoti kazi zangu, wamsapoti kijana, wampe nguvu na waendelee kuburudisha.
Asante.
Asante. Naomba nipige picha.